Kila siku inapoitwa leo, na tumeona viwango vya kukopesha kati ya mabenki kwa mabenki vimekuwa vikipunguka. Benki Kuu imepunguza viwango kwa kiasi kikubwa katika kile kiwango kikubwa ambacho mabenki huwa wanakopeshana kutoka 16% mpaka 9%. Na zaidi ya yote tumeona ukwasi ukiongezeka kwenye soko la fedha, na sasa viwango vya riba hasa amana za serikali zimepungua katika mwaka mmoja kutoka 16% mpaka 5.1% sasa kwa mwaka. Sasa hizi ni habari njema, na pamoja na nia nzuri ya serikali kuhakikisha ya kwamba benki za biashara zinawafikia watu wa chini kabisa. Na sisi benki ABC tumekuwa ni benki ya kwanza Tanzania kuitikia wito huo na kwenda kuwafikia wananchi wote wakati kwa riba nafuu. Kwa hivyo benki pamoja na management yake yote imeamua kupunguza viwango vya kukopa katika mikopo yetu yote, tukianzia mikopo ya nyumba, mikopo ya muda mfupi na muda mrefu kwa kiwango cha 2% kwa kila mkopo. Kwa hii ni habari njema sana kwa wateja wetu. Tegemea kwamba wateja watafurahi sana, wateja wataenda kuongezeka. Kwa hiyo tunategemea kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu, hasa tutakapokuwa tunaungana na serikali katika swala zima la kuwapatia watu mikopo kwa riba nafuu. Kwa hiyo tunataka kuwaambia wananchi wote wa Tanzania ya kwamba hii ni fursa yenu popote pale mlipo, mje benki ABC. Tupo katika zaidi ya matawi 90 Tanzania kote. Kwa tufike na tuulizie kwa habari ya mikopo ya benki ABC. Kwa karibuni sana na mfurahie hili punguzo la riba za mikopo. Asante sana.
Wanatumia bidhaa zetu za kibenki. Tuna wateja zaidi ya 60,000 ambao wanatumia bidhaa mbalimbali. Nafikiri kwa leo hii ni fursa kwetu kuweza kuambia wateja kwamba wanaweza wakaongeza bidhaa ambazo wanazitumia na BANCABC. Hii fursa inatupatia sisi kama wafanyakazi wa BANCABC kuweza kuongeza bidhaa kwa wateja wetu, na tunawaambia wakaribie sana, kwani hili punguzo la bei linagusa products zetu nyingi nyingi, mojawapo ikiwa ni mortgages ambayo ni mikopo ya nyumba. Tumeona kabisa kuna shida ya Watanzania katika kujenga nyumba, nasi tunaungana na serikali kuhakikisha kwamba tunawapa fursa hii wafanyakazi wa aina zote, wafanyakazi wa private sector, wafanyakazi wa serikalini kuweza kupata hii opportunity ya kupata mikopo ya nyumba. Pia kwa wafanyabiashara na makampuni mbalimbali pia tunawakaribisha sana kuweza kufaidika na hili. Na hili haifaidiki tu kwa wateja wapya, wateja wa zamani pia watafaidika, kwani riba zetu tutazipunguza nazo. Kwa hiyo tutawaondolea ule msongo wa mawazo katika kufikiria kwamba rejesho langu linakuja, kwa hiyo kidogo litakuwa limepungua, naye ataweza kupumua na ataweza kuendeleza biashara yake zaidi, na hii itampa umuhimu katika kuongeza juhudi na kukuza uchumi wa Tanzania. Asanteni.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.